Kwa sababu sheria haituruhusu kusema kwamba sisi tulimwambia mfanye hivi na mkakataa kufanya hivyo, sasa tunamshika. Hakuna hiyo sheria hapo. So sisi, ours ends there at advice. Alafu sasa kuna kitu ingine ya public education and awareness, kama sasa hii leo ambayo sasa tuko na department, watu kama sasa education officer wanatembea, tuko na so many training forums na training zenyewe ziko tailored kwa particular groups. Kama sasa tunasema government officers wa national government, tuko na elimu yao ama training zao, na kama ni watu ya county government, kutegemea na ngazi ya wafanyikazi, kuna wale senior management, kuna wale wa katikati heads of department, na kuna wale wa junior. So pia tuko na program zao, na tena kuna programs zote za watu wote wa kama youth. Jana mlikuwa hapa mnaongea maneno ya youth, nilikuwa nasikia. Sasa programs kama hizo tuko nazo.
Ndio.
Sasa hizi zinamaanisha kwamba hakuna mtu anawacha nje katika hii vida, because kama unataka, kama ni watu wa private faith based, kulikuwa na siku faith based walikuwa hapa, tuko na program zao, na that's why walikuja hapa, because pia tuko na, kama ni shule tuko na curriculum.
Ndio.
Hata maswali yetu inakuanga kwa exam siku hizi, kama ni standard 8 ama form 4, kuna maswali ya anti-corruption. So utakuja kuona kwamba education kila mtu sasa saa hii hapa Kenya, unless kama mtu hataki kusikia, lakini kama ni mikakati ambayo imewekwa na tume ya kuhakikisha kwamba kila mtu anasikia huu ujumbe imewekwa.
Okay.
Asante sana. Labda tu nikirudi kwako, umeweza kugusia vitu kadhaa pale ambapo umeweza kuzungumzia about law enforcement pale, mandate ya EACC na tume. Sasa kwako Mr. Ignatius, unaona kwamba kwa sasa Kenya imeweza kuwa ranked 137 pale out of ni 180, eh?
80.
Ambapo sasa ukiangalia hiyo hali, je, hizi mliweza kuwa na strategic plan ya kuweza kucombat hizi masuala ya ufisadi? Je, hadi kufikia sasa, je, hii strategic plan ambayo mlikuwa nayo, je, ina work ama inahitaji mikakati mingine mizuri ya kuweza kuona kwamba tunamaliza ufisadi?
Ya sasa hapo ninajibu hivi. Ile strategic plan ambayo ilikuwa mbeleni ilikuwa ni tulikuwa tunaangalia kwa kitu inaitwa quantity. Kama ni cases, tunataka kuwa na kesi nyingi. Sasa unakuta tulikuwa na cases nyingi, lakini zingine hazina public interest. Ukiangalia zingine, the value of the money lost sio kubwa. Hata ile pesa inatumika ku investigate inakuwa nyingi kuliko zile cases. Tena watu ambao wanakuwa mention kwa hizo cases tulikuwa tunafanya ni watu wa hadhi ya chini, hawakuwa watu wakubwa wakubwa. Sasa ile strategic plan ambayo tuko nayo saa hizi inaongea maneno ya high impact cases. Sasa unakuta tunapata cases nyingi na resources ni chache. Look at human resource, tuko na wafanyikazi wachache. Sasa tukisema kwamba tuende tufuatilie ile kesi ndogo ndogo huko, itakula wakati na hakuna impact. So tunachukua kesi chache, lakini ukiona moja ikiisha na tuseme tunapeleka kotini, tuseme kama DPP anapeana ruhusa ya kupeleka hiyo kesi kotini, unasikia watu wanaongea the whole week, the whole month, because wale watu involved pale ni watu wakubwa wakubwa. Tena the amount of money, because mimi kwa hii miaka ambayo nimefanya kwa tume, nimekuja kuona Wakenya sana kitu ambayo wanauliza, hiyo ni shilingi 2,000 ndio mnafuata. Sasa Wakenya wanataka kusikia the amount, milioni ngapi, bilioni ngapi, milioni ngapi, na ni nani huyu. Ukienda kushika mtu ya clerk wanasema na mbona chief officer mwenyewe hajakamatwa ama PS huyu alitumika. Sasa hiyo kulingana na hii strategic ambayo tuko nayo tumekiwa hiyo. Alafu sasa jambo ambayo tumefanya kwa hiyo high impact, hatukuji kwa public mapema, because wewe unajua kwamba hawa ni watu ambao ni wakubwa wakubwa na pia wako na mikakati zao, na hawa ni watu ambao wameenda shule.
Okay. Yes.
Sasa tukianza kupiga nduru mapema ati tuko sasa tumeenda hapa, tumeanza kufanya hii, sasa tuna alert kila mtu.
Ndio.
So ndio tunafanya chini ya maji pole pole, Alafu wakati tunamaliza na tumeona kesi iko na uzito, hapo sasa ndio tunatokezea, tunasema tunaambia Wakenya sasa mtu ndio huyu. Kitu ya pili.
Speaking of that, labda before uweze kwenda kuendelea, speaking of that ya kwamba sasa hivi mmegeuza strategy na mnakuwa mnafuata zile kesi ambazo ni kubwa kubwa. Bado Wakenya wanafeel ya kwamba ufisadi nchini Kenya bado uko juu. Tukiangalia kwamba licha kwamba tulirankiwa kulingana na Transparency tumekuwa ranked 137 out of 180, lakini percentage kubwa ya Kenya about 67% wanasema kwamba huu ufisadi umezidi kwenda kukua. Tukizungumzia swala la kwamba mnakuwa hamtoki public mpaka wakati ule labda kesi mnajua ya kwamba mko na evidence ya kutosha, bado naona kana kwamba kidogo pale mwananchi anaweza kwenda kuona kwamba anakanganyika, kwa maana tumeona cases ambazo zimezungumziwa na hadi wa sasa hatujui kama zinakuwa zimeweza kwenda kuishia wapi. Tukizungumzia kama kesi ambayo imeweza kwenda kufanyika wakati wa COVID-19, the COVID millionaires ama billionaires ambao wameweza kwenda kutajwa, hadi kufikia sasa kesi ile inaonekana bado haijaweza kwenda kupata mwelekeo. Hiyo ni kitaifa. Tukiangalia katika kaunti ya Kilifi, tumekuwa na swala pia la pesa za COVID-19 kutoeleweka vile zilitumika. Kuna wakati mliweza kwenda kuvamia hata ofisi za executive kuweza kwenda kujua pesa hizi ziliweza kwenda kutumika namna gani, documents zake ziko wapi. Tukaona maafisa wakishikwa kisha baadaye wakaweza kwenda kuachiliwa. Na tunavyozungumza katika kaunti ya Kilifi bado kunazo ama kunayo mambo mengi ambayo madaktari wanakuwa wanakosa, na hata kwa huyu mgonjwa mwenyewe wa COVID-19 anapelekwa hospitalini bado kuna vitu vingine hawezi kwenda kupata. Let's talk of ICU. Kilifi County tunavyozungumza ni kwamba mgonjwa sasa hivi ile akiwa katika hali mbaya hawezi kwenda kuwa attended ndani ya Kilifi County. So such cases mkisema kwamba labda mnakuwa mnakuja public baada ya kwamba mmeweza kwenda kuzifanyia utafiti na kujua zinaishia wapi. Tukizungumzia katika hali ya Kilifi County ilivyo kwa sasa hivi, unaweza kusema kwamba hii kesi imefikia wapi na huyu mwananchi kwamba atarajie yapi kuweza kwenda kufanyika? Hawa maafisa je, wameweza kwenda kuchukuliwa hatua zozote? Je, kunayo pesa yote ambayo imeweza kwenda kuwa recovered?
Hiyo ni swali nzuri na ningependa kujibu namna hii. Kesi za tume vile zinafanywa ziko na nini, ziko na chain. Kuna chain ambayo iko hapo katikati. Sasa sisi tunafanya investigation, tukimaliza vile nilisema hapo mbeleni, tutapeleka file iende mpaka kwa DPP.
Yes.
Na vile ninakaa hapa, ninaweza kuambia kwamba hata kesi za 2015, kuna kesi za 2016, kuna kesi za 2017, kuna kesi za 2018 ambazo zimeisha. Lakini unajua ni kwa nini? Faili imeenda mpaka imeenda kwa DPP, imerudishwa, imesemekana hapa iko gaps.
So why should you have the gaps na mnafanya uchunguzi hadi muhakikishe kwamba kila kitu kiko sawa ndo mpeleke mbele?
Wacha nikwambie, kwa uchunguzi ni kwa vile hauna uzoefu wa uchunguzi, lakini uchunguzi unajua, unakuta hata ukifanya namna gani ni kama kuandika composition. Wewe unajiconvince kwamba hii composition iko mzuri, lakini ukipea mwalimu unakuja unaona anasema hii mahali ilikuwa inatakana kuwa capital, haikuwa small letter, ama hapa ilikuwa past tense, lakini wewe umeweka present continuous. So mpaka mtu kuna ile kitu mtu ataona, unaona. Sasa faili inarudishwa, unatengeneza, inarudi tena, inarudishwa, unaona. So there is that push and pull, unaenda naenda inarudi, inaenda inarudi, vile nimekuambia. Sasa kama faili ya 2015 vile nimekuambia, kuna zingine tuko nazo na watu wamengojea. Sasa kile kitu ambayo watu wanachoka na vile umeongea hapa ukasema kwamba watu sasa wanakuwa wana lose hope. Like sasa hizo kesi for example za Kilifi ama kaunti kama Tana River ama Lamu ambayo watu waliona tukienda kuinvestigate 2016 na mpaka saa hii wajaona matunda yoyote, watasema namna gani?
Matunda yote. Yes.
Sasa na sisi pia lazima kuna utaratibu. Kuna kesi ambayo imefika kiwango kama hiyo ya 100% ama 90%. Kuacha hiyo case uende uanze ingine, then you will be piling cases. Are you getting? Utakuwa unaleta hii, unaisukuma inafika 70%, unaenda unaanza ingine 10%, unaleta unafikisha hapa.
But kesi zinakuja kila siku.
Sasa ndio wacha nikwambie. So now sikikuja kila siku lazima uprioritize, because you have also to have a strategy. Because if you do that, then you will end up Even the one yenye ripotia 2016, vile ninasema, haitakuwa imemalizika, so zitakuwa zina pile up.
Yes.
Na sasa zikiendelea ku pile up, sasa hiyo ndio inaleta shida kabisa, because sasa hakuna kitu inafanyika. But if you press on, tuseme kama ni moja ama mbili zile zenye zilikuwa zimeisha, then you press on uhakikishe zimeisha. The players are the same. Are you getting?
Yes.
So kama ni mtu, tuseme kama ni county secretary, tuseme kama ni county government, kama ni county secretary atakuwa ni yule yule. Kama ni minister wa health, anaweza, kuna uwezekano atakuwa the same. Sasa ukisha press ile ya kwanza na uhakikishe imeisha na hatua ichukuliwe kwa huyo mtu, at least sasa hata hizi faili zingine zikikuja polepole atakuwa kotini tayari.
Tushikie hapo kwanza rafiki, wacha tupumzike kidogo.